Unaota ndoto unarudi kijijini kwenu, au unarudi nyumbani kwenu bila sababu za msingi. Uko hapa Isanga, lakini mara moja mara mbili umeotaga ndoto uko kijijini Ileje. Na kazi unazozifanya umeota ndoto unaokota kuni. Unaokota kuni ili muende mkakoke moto muote. Hii ni roho ya umaskini kabisa. Haleluya. Unanielewa ninachojaribu kukueleza? Unaota ndoto huko kijijini kwenu na marafiki zako wa zamani, wale ambao mlikuwa mnaishi nao maisha ya umaskini yale, ndo uko nao. Hiyo ni ishara ya umaskini. Lakini unaota ndoto unafukuzwa mjini, unarudi kijijini. Maana yake unaambiwa hauna nafasi yoyote mjini. We toka tu hapa Isanga, anza kuelekea hivi. Unapotoka unakuta maisha mazuri, nyumba nzuri. Unapozidi kwenda kule ndio vinyumba unakuta vya ajabu. Unapozidi kwenda kule ndio unakuta sasa, unapoota mara nyingi wewe unarudi kijijini. Hiyo sio ndoto nzuri. Omba, vunja hii roho ya umaskini. Na wengi wetu nyumbani kwetu tumetoka kwenye malango ya umaskini. Unapoona unarudi huko, maana yake ni hiyo. Na hata ukiwa na nafasi kidogo, ukiwa na hela, una nafasi kidogo, unaota ndoto ya namna hiyo, maana yake unaambiwa unarudishwa kwenye level ya kule ulikotoka. Unarudi kwenye level ya kule ulikotoka. Hutakiwi kuiacha ndoto ya namna hiyo, hutakiwi. Lazima unapoamka asubuhi, hata kama hujui ni kitu gani, wewe amka tu, sema ninakataa umaskini, nakataa kurudishwa nyuma, nakataa. Ndio maana nimekueleza, nimesema mtu yote yule aliye na hela alafu hela zikaisha, uliza ndoto alizokuwa anaota mara kwa mara. Uliza ndoto alizokuwa anaota mara kwa mara. Mengine unaota ndoto umerudi kijijini kwenu, unawagawia, kuna watu kijijini kwenu unawagawia hela. Na hao watu mlikuwa mnawasema vibaya, wengine ni wachawi na vitu vingine. Sio lazima wawe wachawi. Mungu anakuonyesha aina ya roho. Sio kwamba wale ndo wamekuja kuchukua hela. Anakuonyesha kwamba kama mlivyokuwa mnasema hawa wachawi, maana yake kuna ushirikina kutoka kijijini kwenu wenye lengo la kukurudisha nyuma. Kuna mtu mmoja niliposema namna hii ndo anakuja kushtuka. Anasema tulikuwa msibani, tumerudi Kilimanjaro msibani. Tulipofika msibani, ghafla nikaota ndoto kuna babu mmoja akaja, nikampa noti ya shilingi 5,000. Anasema kuanzia hapo kila ninalolifanya halifanikiwi, vitu vinaharibika, nimefilisika, sina kitu tena. Lakini ndoto ilianzia wapi? Ilianza kumpa babu kijijini shilingi 5,000. Si unaenda sawa sawa, eh? Na sio kwamba unampa kwa sababu unafikiri kwamba Mungu anakuambia ukasaidie wazee. Ipo hiyo kwamba utasikia tu msukumo kwamba okay, I need to help people. Lakini hii inakuja kwako kwa maana ya kwamba kuna roho za kishirikina kutoka kijijini kwenu ambazo zinashughulika za umaskini, zinazoshughulika na uchumi wako huko ulipo. Zinakurudisha kwenye level ya kijijini ulikotoka. Si umekuja mjini umefanikiwa, zinakurudisha kwenye level. Sio lazima ziwe zimetoka nyumbani kwenu, lakini zinakurudisha kwenye level ya kule ulikotoka. Ulitoka kule wewe umesoma, umekuwa mwalimu kidogo tu, maisha tunaenda, ghafla unajiona uko kule. Mtu wa namna hii anayeota ndoto ya namna hii hata siku moja hawezi kuwa na hela, isipokuwa ameshughulikia hizi ndoto. Naomba usimame.